Waziri wa Madini Angellah Kairuki amemtaka mkandarasi Suma JKT Northern Zone anayetekeleza mradi wa kituo cha mafunzo kwa wachimbaji wadogo wa madini kinachojengwa wilayani Handeni mkoani Tanga kukikamilisha kwa wakati na kukikabidhi mikononi mwa serikali ifikapo Januari 15 mwakani. Ametoa maagizo hayo wilayani Handeni wakati akitembelea eneo la ujenzi wa mradi wa kituo hicho na kujionea hatua zilizofikiwa. Mariam Shedafa ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Kituo hicho ambacho kina lengo la kutoa mafunzo katika nyanja za biolojia, uchimbaji na uchenjuaji wa madini kwa wachimbaji wadogo waliopo katika mikoa ya Tanga, Pwani na Morogoro, ujenzi wake utagharimu zaidi ya bilioni 1.
Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa amount ambayo certified ni kiasi cha shilingi milioni 278,777,028.90.
Na hapa Waziri wa Madini Angellah Kairuki akaeleza umuhimu wa kituo hicho na kumsisitiza mkandarasi kujenga jengo lenye ubora, huku mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe akiahidi kusimamia ujenzi huo.
Itakuwa ni rahisi pia kuweza kutoa huduma ya mafunzo katika uchenjuaji, katika uchimbaji, lakini pia kuelewesha taratibu mbalimbali za uchimbaji salama pamoja na uchimbaji endelevu, lakini pia kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mtajenga kweli kwa thamani halisi ya fedha.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunakuahidi kabisa kwamba tutasimamia vizuri na wananchi watanufaika, kama nilivyosema mara kwanza kwamba tunakaribia leseni za wachimbaji hao wadogo dogo 451. Sasa ukizidisha 451, mara nyingi leseni moja na watu kwa 5, 10, unaweza kufika 1000 hao. Na wenyewe wakiajiri wengine inaweza kwenda mpaka ifike 4000, 5000. Kwa hiyo hii ni sehemu ya muhimu sana, si kwa Handeni tu na wilaya zingine zote za jirani.
Katika hatua nyingine, Waziri Kairuki amemtaka afisa madini wilaya Handeni pamoja na uongozi mzima wa wilaya hiyo kuhakiki vikundi vya wachimbaji kama viko hai ili kuepusha migogoro.
Lakini vikundi hivyo kweli vimesajiliwa kwa afisa maendeleo ya jamii, lakini pia namna wanavyoendelea kwenye uongozi wao na taratibu zingine. Lakini pia isitokee wengine wakuta wana mashimo au mtu ana leseni alafu anajikuta wanawanyonya sana watu.
Nyuma yangu ni mafundi wakiwa wanaendelea na ujenzi katika jengo hili la mafunzo na maarifa kwa wachimbaji wadogo wa madini. Kutoka hapa wilayani Handeni, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.